Juma, mume wangu mpenzi,
Nakusikia.
mimi nakupenda, bado nakupenda sana.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Leo bwana tumepata bahati ya kupiga story na Khadija. Khadija bwana akatuita akasema kuna jambo anataka aongee na mume wake. Bado kwanza bado namuita mume au namuita ex?
Huyu bado mume wangu, siwezi nikamwita ex ex kitu gani?
Mambo vipi?
Poa.
Juma, mambo vipi?
Kama kawa fresh.
Si bwana, tunashukuru kwanza kwa kukubali wito wetu, manake alituambia anaomba tuwakutanishe na kama hivyo umekubali, sisi tunakushukuru sana.
Nipo hapa kweli kama unavyoniona ni.
Okay. Khadija, ulisema unataka kuongea na Juma, kuna nini bwana? Kuna nini kilichokufanya ukasema leo inatakiwa kidogo ujiongee na Juma?
Yaani ndugu mtangazaji, nilichokuitia hapa, nataka niongee na mume wangu. Nataka kwanza niombe msamaha kwa yote yaliyopita, na bado namhitaji kiukweli katika maisha yangu. Huu ndo ndoto ya maisha yangu.
Ongea naye huyo.
Juma, mume wangu mpenzi,
Nakusikia.
mimi nakupenda, bado nakupenda sana. Kaa ufikirie yale yote ambayo tuliokuwa tunayafanya katika maisha yetu. Umenielewa?
Nakusikia.
Binadamu ndo aliumbiwa makosa, wala sio mti wala sio mnyama.
Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo yale yote ambaye nilokukosea naomba tu unisamehe. Sawa mume wangu kipenzi.
Ya baby pole pole.
Sasa nini bwana mpenzi wangu, mbona kwa hivyo?
Usijue mimi na mke wangu bwana nimeoa bwana mimi.
Mke gani bwana, mke gani? Jamani uchebe huo.
Usijue nimeoa bwana.
Ngoja Khadija, haya mambo kuna watoto wanaweza kawa wanaangalia hizi video wasipende haya mambo yanayotokea.
Ah, ndo hivyo nimeshaacha.
Ni kweli, ni kweli.
Ongea na mume, ongea na mume. Ni nini hasa wewe unachoona kinachokufanya unarudi rudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, umeshaambiwa utakiwa lakini bado unakuja?
Ah, ye mwenyewe Juma anaelewa kwa jinsi gani alivyonipagawisha. Yaani anaelewa fika kwa jinsi gani mimi alivyonipagawisha katika maisha yangu. Ya toka bado nipo mdogo mdogo mpaka kufikia mkubwa mkubwa kwa sasa hivi. Na ajue wazi kama yeye ndo alikuwa mwanamume wangu wa kwanza. Kwa hiyo na yani kwa kweli mimi nimefundwa bwana. Sikufichi ndugu nani mtangazaji, mimi nimefundwa. Japo anasemaga wao Wazalamu sijui majifya matatu, mimi sikufundishwa majifya matatu. Nimefundishwa moja tu ambaye ni Juma.
Pekee uliye naye. Juma, unamsikia bwana, mama wa mtoto wako.
Namsikia mtoto wangu, mzazi mwenzangu. Huyu alikuwa mke wangu wa kwanza kama unavyojua, Bi Khadija huyo. Huyu Bi Khadija. Bi Khadija huyu sio kama simpendi, Bi Khadija nampenda, ndio maana hata talaka sijampa. Ila tu kutokana na zile tabia zao zile. Ndio kidogo nimempa kidogo penning, wanasema nimempa kadi nyekundu kidogo. Ila sio kama simpendi, nampenda, ana roho nzuri, na mvumilivu kwenye maisha, na mtafutaji. Mwanamke ambaye jembe mtafutaji. Kwa hiyo tu nimpa kadi nyekundu kidogo, ni sio kama simpendi, maana leo nipo naye kaniita hapa na wito leo nimeusikiza na nimekuja hapa kumsikiliza ni.
Okay, ulivyoishi naye kwa muda, unakumbuka kuna vitu vizuri vyovyote alivyokuwa navyo? Maana mara nyingi tunayosikia yake ni mabaya tu.
Amna, binadamu ana mabaya na mazuri yake. Ana vingi vizuri, ana vingi vibaya. Kwa hiyo zilivyo ni kama kwenye mzani vile. Kwa hiyo vingi ni vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema huyu ni mke wangu, nimeishi naye, sio kwa sababu tumegombana nitaje ubaya wake, hiyo haipendezi. Au nitaje uzuri wake. Kwa hiyo ana vingi vizuri tu ni.
Una jambo gani ambalo unalikumbuka unajivunia kwake kama mkeo wa zamani kwamba hili jambo alinifanyia mke wangu mimi nilipenda sana, ndio maana simsahau mpaka leo?
Kama jambo naporudi kazini hapa nipokea kwa busara, kwa heshima. Nikija na kizigo chochote ni hata kama kibasha anakipokea vizuri. Umeona bwana, akiendelea chakula anipigia magoti. Ni mwanamke kule aliofundwa kwa unavyomuona Bibi Khadija. Mwanamke mwenye zake, yani mwanamke ni anajua ni mandhari ya dini mpaka mandhari ya kuishi na mume. Hana shida ni Bi Khadija.
Je, unasikia mmeo anayoongea ni
Nakupenda, nakupenda, nakupenda mpenzi, sitopenda, sitopenda unitoe machozi, penzi langu nitalilinda na kuahidi mpenzi. Baby, umesikia sauti?
Nimesikia sauti hiyo kama nyoka anatoka pangoni vile ni. Pole pole.
Alikuwa kana kuimbia tangu zamani.
Bado alikuwa ananiambia ni hana shida kwenye kuimba tu ni. Ni mtunzi mzuri sana ni.
Anaimba mtu yani yuko fresh, ana shida ni Bi Khadija.
Khadija, mmeo kumbe anapendaga nyimbo zako bwana.
We acha tu. Yaani kwanza akirudi tu kazini kwanza. Nikishampokea mzigo, akiingia ndani, viatu na mvua, yani hivyo.
Unakumbuka kuna vitu gani vizuri kwa Juma ambavyo vinakufanya mpaka leo bado unakoma naye tu?
Vitu vingi ila nitataja tu kimoja. Mahaba tu. Ndio yananiua. Mahaba. Mahaba.
Mahaba ya dhati.
Ye mahaba ya dhati yamenishukia. Najitathmini mimi si kama nitaongea. Ndio hivyo.
Mzee Juma bwana, mkeo naona anakuelewa sana. Sasa nini kinachowafanya msiwe pamoja?
Ni bado kwa unavyoona hivi sasa, na mimi kutokana nilichukua uamuzi wa ghafla na hasira hasara kama unavyosema, nikaamua kuoa. Umeona bwana, ila huyu ni familia yangu, sasa ni mzazi mwenzangu, tumezaa, siwezi kumtupa. Ndio maana ninaposikia wito na utekeleza jambo lolote, namsaidia, na kwenye shida ndogo ndogo tunasaidiana, na shida kubwa tunasaidiana. Siwezi kumtupa. Huyu ni mke wangu, mzazi mwenzangu, ni japo nina mke mwingine ni.
Wewe mke mwingine hapa anafuata nini bwana? Hebu tuongee sisi kama sisi. Mtoto malhali, mtoto white dent, mtoto nipo fiti. Nini unahangaika baby? Hebu urudishe moyo bwana, tuishi pamoja. Uone mtoto kabla hujawasha taa. Mimi nimeshawaka. Una shida gani? Ya nini utumie mshumaa ule? Ule mshumaa tunawaka na kuzima. Mimi utumie nguvu wala kuchukua kiberiti wala kuwasha. Mimi mwenyewe tunawaka muda wote. Shida yako iko wapi?
Shida wewe bwana na mama yako bwana, kama kawaida, shida wewe na mama yako. Ukiwa sawa basi na shida mambo tutajenga, kwa sababu umekosea ama nitakusamehewa. Kwa tayari nitakusamehe, mambo yatakaa sawa. Nikuomba tu duane.
Hilo ndio jibu nilokuwa nalitaka jamani. Kila siku ninalia, unione hata huruma, unipe hata matumaini. Leo nakushukuru sana kwa jibu lako zuri la kunipa matumaini.
Usijali kipenzi, wewe ndio kipenzi changu, mzazi mwenzangu, Bi Khadija, Bi Khadija linga kidogo, Bi Khadija.
Nalinga. Ndio hivyo.
Mtoto wa Kiislamu, mtoto mzuri, mtoto mweupe unangalangala, mwenye kipindi chake puani.
Habari ndio hiyo. Allah.
Waambie live kabisa wakuone, Bi Khadija.
Mahaba yamenishukia mwenzenu.
Mabaya za hati. Bi Khadija nipo naye leo hapo live.
Habari ndio hiyo.
Haya mambo Juma unayofanya, labda una hofu yoyote moyoni kwamba labda kama kuna mtu fulani akijua litakuwa shida hivi?
Sina hofu, ila kwa sababu hata yule mke wangu nimeoa anamjua vizuri, kwa sababu kwangu anakuja, anamleta mtoto na yule ni mwanangu, damu yangu. Mwana bwana na huduma na nahudumia kama kawaida. Kwa mke wangu haito shida.
Vipi unatamani uingie tena ndani utandike na kitanda?
We tena kuna shuka langu moja konki. Na hilo siku nilivyoondoka pale nikalibeba. Nikajua kabisa hakuna mwanamke ataweza kulifua lile shuka. Maana ni jeupe halina doa. Unafikiri yule angeweza kufua? Singekuta madoa hapo tu, ndio ndani tunasikuwa nimechungulia tu dirishani. Nikakuta nani vulu hata kutandika mtoto wa kike hajui. Hilo shuka angeliweza wapi? Nimeondoka nalo. Nikirudi nitarudi nalo.
Umtandikie Juma kitanda.
Nimrudishie pale pale shuka lake jeupe halina doa hilo. Ala.
Unaonekana unampenda sana Juma.
Sana, yani sana, zaidi ya sana tu.
Kuna watu wanasema Khadija na Juma mnaendana isipokuwa tu Khadija kwa sababu ya mauchawi uchawi.
Mbona kila kitu kina mwisho jamani? Kila kitu kina mwisho. Wewe uchawi umeniganda kwenye ngozi mimi. Hata useme nashindwa kuutoa. Hata hiyo ngozi yenyewe ikiwa imechafuka sana watu wanaisafisha na losheni. Itakuwa huo uchawi. Mbona jambo jepesi tu kwangu.
Unatuaidije?
Mimi nawaahidi Juma, mimi tukikaa sawa na Juma mambo yote ninaachana nayo. Mimi nahangaika uchawi uchawi kwa sababu sasa hivi ya Juma. Lakini Juma kama atakaa sawa na mimi tutaendana vizuri, atanikubali tuendelee kuishi basi. Mambo ya uchawi mimi sitokuja tena. Namuahidi hapa Juma. Nikirudia tena mume wangu kama utanirudia. Nikirudia tena uchawi, niache moja kwa moja na hutakuwa huna lawama na mtu yoyote.
Wewe unatuapia kwamba hutarudia tena mambo.
Sitorudia kama tutarudiana na Juma.
Sasa msiporudiana unamaanisha nini?
Sasa kama siporudiana si ndio itakuwa mambo yale yale, nataka nikaloge mume wangu turudiane. Hakika kama atanyoosha moyo basi hiyo kesi imeshaisha.
Una hata haja ya kutumia sasa uchawi tena. Umekuwa na tabia wewe na mama yako mkishirikiana mnamsumbua sumbua sana yule mwanamke. Hii tabia ya Juma inaonekana haimpendezi. Labda ni kwa nini sasa mmekuwa mkifanya?
Jamani, kumbe nataka ndugu mtangazaji nimchekee mtu mwizi. Yaani mtu mwizi, kwa mfano mtu kapita hapa kakuibia simu yako, afu ukimwona umchekee, hey, wewe mwizi umenifurahisha hivi, inakuja hiyo. Lazima upambane na huyo mwizi mradi ujue mwisho wake ni wapi.
Kwa hiyo kinachokufanya unapambana kikubwa ni nini?
Mwizi wa mume wangu yule. Wallahi mimi nasema yule mwizi wa mume wangu mwenzenu aniibia.
Kuibia mume.
Aniibia Juma wangu.
Juma yako huyu.
Juma wangu huyu.
Juma, na wewe unaibiwaje ibiwaje bwana?
Ah, siibiwi bwana. Ah, mimi naibia mimi mwizi bwana, mimi mzigo na wewe bwana. Siwezi kuibiwa. Ila yeye kama alivyosema, unajua tabia kama vazi. Unalivua na unalivaa. Ewe makili. Isipomrudia mambo yake ya ushirikina yataanza kupamba moto. Umemuuliza hapa. Kwa tabia kama vazi yani. Kwanza kali, yani mimi naomba tu alivue tabia, yani alivue tu vazi, alivue pembeni tabia yake, abaki na tabia yake njema, nzuri. Kidogo mimi atanivutia na moyo nini utalizika, naweza nikamrudia sababu mpaka leo talaka sijatoa talaka ni.
Ni kwa nini kinachochelewesha wewe kutoa talaka?
Ah, ni yani talaka sijatoa kwa nini? Yani na yeye katika moyo wangu naye ana nafasi yake upande mmoja. Japo upande mwingine ipo yule, lakini naye kidogo huyu si ndio mke wa kwanza, si ndio Bi Khadija, si ndio zimu zangu, si ndio kila kitu. Kwa nafasi yake ipo moyoni.
Khadija.
Habari ndio hiyo, pambe tu. Yaani akija kuona huyo huyo kisokolo kwinyo ataumia kwa maneno haya konke anaotoa mpenzi wangu.
We.
Ala.
Sasa ataumia kwa lipi wakati yeye mwenyewe anaambiwa maneno mazuri?
Ah, subutu. Wewe mwanaume nishamfanyia mabaya mangapi lakini bado ana mahitaji na mimi. Yeye kaisha kumfanyia mabaya yule mpaka bado akawa anaendelea naye.
Ndio kosa lako hilo la mabaya mabaya hilo, yani hicho ndio kinachomkimbiza Juma.
Na katika wanabwana, katika maisha ukiona mwanaume umemfanyia hili, umemfanyia hili, umemfanyia bado yupo tu anakuhitaji, ujiwaze na mapenzi ya dhati na wewe. Na mimi naamini Juma na mapenzi ya dhati. Kwa sababu kaniambia bado ubavu yupo yule, ubavu wa roho yake. Na mimi ubavu nipo, hauoni kama nafasi hiyo. Sasa hivi naingia, si nipo nusu, yeye yupo nusu, naingia robo tatu mpaka namaliza zima kabisa.
Unamwahidi nini Juma ukisharudi ndani ya leo mapishi mapishi, manjumati, maandalizi mengine mengine, vyakula vyenu vile?
Yaani ndo itazidi. Yaani ndo itazidi kabisa yale mapishi ya nazi, sijui ya nini yatazidi baba. Yaani nataka muona sasa alivyokuwa amekonda. Huyu amekonda, alivyokuwa mimi huyu alikuwa hivi huyu.
We. Ndio.
Mapishi yule dada hajui kupika.
We.
Hajuegi yule. Yaani yule hajui hata kupika. Lakini mimi bwana najua.
Juma anapendelea chakula gani hasa?
Juma bwana anapendelea biliani.
We.
Yaani biliani siku na mimi nishapanga kila wiki nampikia biliani siku ya Ijumaa.
Ndio.
Kila Ijumaa nampikia biliani, ndizi pembeni, parachichi pembeni na
Parachichi ni kwa ajili ya nini? Parachichi ni kwa ajili ya nini?
ya kuongeza ongeza tu protini mwilini. Ndizi nini mahembe ya kuongeza tu protini mwilini.
Na mahembe.
Na ili uzito nao ukizidi mimi napata raha zaidi.
Uzito gani tena utazidi hapa wakati
Nakwambia hivi, akisha mifupa yake ishakomaa na protini huyo. Alafu nampiga na karanga yake. Karanga mbichi.
Karanga mbichi?
Naambia usiku tafuna karanga baby.
We.
Ala, mimi nataka kazi. Mimi sina kazi mbovu, sina mbaya mbaya.
We.
Ala. Wewe acha mwenyewe ananielewa vizuri. Alishaifanywa na huyo mwanamke. Alishawahi ongelea hata siku moja yule mwanamke kipindi chochote unachokuja kumtafakari yeye.
Hapana, hata mara moja.
Sasa.
Wenzako wanasema wewe unatoa sana mambo ya chumbani nje.
Sasa unataka ni abana ili iweje? Wajua kama mimi najua. Mimi mwana mitindo. Haya mitindo yangu nikaifanyie ndani atanunua nani? Si bora nifanyie nje nipate soko kama hivi nishapata Juma. La.
Salama anasema hayo mambo yamefundishwa Mkoreni bwana, yanaishia Mkoreni, haitakiwi huku nje yatoke.
Asubutu. Biashara matangazo. Sasa na mimi biashara yangu ishanunuliwa hapa. Bila matangazo nafikiri angenunuaje? Muache aitangazie ndani afu tuone. Huyu akiondoka atamchukua nani?
Eti Juma, nikuulize swali kidogo, hii sio swali lakini ngoja nikuulize wewe. Kwenye mambo ya mahaba mahaba yale vipi wanazidiana? Manake Bi Khadija kila siku bwana anajisifia yeye tu. Hasa kama mwili kaka anasema kembamba.
Sasa hapa hawezi kuongea mambo kama haya.
Hiyo siwezi kujibu hapa hadharani. Afu tuko live hapa.
Habari ndio hiyo.
Unajua bwana hiyo sasa Ni siri yangu mimi mwenyewe binafsi kwenye roho, ila nifuate kimya kimya, kamera sizimuli, yani usizime usinimulike.
Behind the scene. Behind the scene baby.
Nitakwambia ndugu yangu pembeni, sababu unajua bwana ni sababu nikiongea hapa afu bibi akisikia, wewe unataka ni mimi vulumai.
Vulumai.
Ukashangaa akafunga balaa akamfuata bibi huyu kwake.
Halo. Nani anafuata?
Sasa itoka pendezi bwana.
Labda aje na huyo mama yake.
Itoka pendezi.
Hey. Ana
Ila mimi ndo najua mwenyewe nani ambaye kazidi.
Okay.
Au
Lakini huyu naye yupo vizuri.
iko vizuri, wote uko vizuri, yani wote uko vizuri, wote uko vizuri.
behind the scene.
Hapa Tanga raha. Na kule hapo Tanga raha nahisi. Tanga raha, Tanga raha, Tanga raha.
Yule Tanga raha, huyu Mzaramo.
Sawa? Ila mambo yote sina ndio mule. Wala nitafuta hapo. Watu Tanga na Wazalamu. Mako na mwingine sisi kuongea hapa ndio unajua ni sababu wote wanazo. Unajua ni mambo yetu ni haina shida ni kuwako haina wana shida. Magaza kaongea hapo kwa shangaa mtu kumbe mtu ana ngoja natafuta WhatsApp wani wavizie. Tunajua bwana.
Okay, bwana Juma, tunapomalizia hapa labda maneno gani unaweza kuongea
Maneno ya kuongea hapa kwa bibi Biadija.
kwa huyu bibi labda?
Sasa Biadija yo.
Umeona anavyoniita?
Huyu Biadija bwana, unajua Biadija hata Mtume Muhammad ili jina alitambua ni hata kwenye vitabu halwa yenyewe inatambua Biadija ni Biadija.
Bi Khadija ni mke.
Kuna Biadija. Sasa huyu Biadija bwana huyu awe mvumilivu, awe mpole, awe mtulivu, au sio bwana, mvumilivu mla mbivu. Wazungu wasema one day one time, kwa ipo siku moja unaweza kushangaa one chance ikamrudia tena upya. Yeah.
Yakaanza mambo upya.
Ndo maana yake ni.
Okay, Khadija, tunapomalizia unasemaje kwa mwanamke mwenzie?
Mimi nachotaka kumwambia Salama ajipange tu, mahaba ndo shaanza kuchemka, bado yanakaribia kuiva. Kwa hiyo ajipange sana. Yaani sijui ataenda kwa Kalumanzila gani. Maana hapa naona kabisa chembe chembe za wanasemaga nini? One more night chance.
Okay.
Yes, inaingia hiyo.
One more night.
One more night, give me chance. Yes, One more night, give me chance Juma. Yes, yeye akae jipange sana.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo na Juma pamoja na Khadija. Kama utatembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.